Wakuu wa wilaya, kwa mwaka wa jana kulingana na taarifa ambayo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Pwani, halmashauri ya Bagamoyo mpaka Juni mwaka huu kwa mwaka 2017 2018, Bagamoyo ilikuwa imekusanya kwa asilimia 97.18, 97.18, Chalinze 91.75. Halmashauri ya Kibaha iliyoshinda ilikusanya kwa asilimia 165.07. Kibaha mji asilimia 93.26, Kisarawe asilimia 72.57, Kibiti asilimia 77.67, Mafia asilimia 53.72, Mkuranga asilimia 81.86, Rufiji asilimia 63. Kwa hiyo kimkoa tulikuwa na average ya asilimia 88.26. Kwa maana hiyo basi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, hakikisheni halmashauri zenu zinakusanya mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais anataka kusema kitu kingine, kusanyeni mapato ya ndani. Sasa trendi sasa ya halmashauri zetu kwa mwaka 2018 2019, mwaka huu ambao tupo, robo hii ya kwanza, mwaka umeanza Julai mpaka uishe Juni mwaka kesho 2019, ni kama ifuatavyo. Bagamoyo lengo lao ni ya bilioni 3.2 mpaka Julai, mpaka tarehe ya leo, kwa maana wamekusanya kwa mwezi mmoja wamekusanya shilingi milioni 120.1 ambayo ni asilimia 3.7. Chalinze makadirio ni bilioni 5.5, wamekusanya milioni 400.1, asilimia 7.3. Kibaha TC mji makadirio ni bilioni 4, wamekusanya milioni 226.9, asilimia 5.6. Kibaha wilaya makadirio 1.8, wamekusanya milioni 47, 2.6. Kibiti 1.9 makadirio wamekusanya 92 million 4.8%. Kisarawe 2.19 billion ambao ni makadirio, mpaka leo wana milioni 272 ambao ni asilimia 12.4. Mafia 1.5 billion leo wamekusanya 40.7 million ambao ni 2.7. Mkuranga makadirio ni 4.3 billion wamekusanya 449 kama milioni 500 ambao ni asilimia 10.4. Na Rufiji makadirio 1.7 mpaka sasa hivi 93, 91.3 ni 5.3. Nimesema hiyo kwa sababu gani? Hii ni robo ya kwanza, na robo ya kwanza inatakiwa iishi ikamilike Septemba. Maana yake ni kwamba sasa itakapofika Septemba 30 halmashauri ziwe zimekusanya kwa asilimia 25 na sio vinginevyo. Kwa wilaya husika, nimesoma takwimu hizi, ndani ya robo ya kwanza ambayo ni miezi mitatu, ni lazima kila halmashauri ikusanye kwa asilimia 25. Na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha mwezi wa 9 mwishoni, nataka mkuu wa wilaya unapokuja kwenye kikao hicho uniletee taarifa namna ambavyo halmashauri yako imekusanya zaidi ya asilimia 25 na sio vinginevyo. Kaa na mkurugenzi wako na wataalamu wako, unapokuja ofisini kuwasilisha uniletee taarifa umekusanya zaidi ya asilimia 25 na sio vinginevyo. Kama kuna changamoto kubaliana nazo huko huko. Ni mwapeni trend hapa. Kwa hiyo mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais hataki kusikia excuse, sababu. Kwa hiyo Mheshimiwa Jokate, Mheshimiwa Zainab na Mheshimiwa wakuu wa wilaya wote, Septemba mwishoni, kikao cha kwanza cha kamati ya ulinzi na usalama ambao nyinyi mtakuwa ni wajumbe, nipate taarifa ya namna ambavyo robo ya kwanza 25% ya makusanyo yako ndani ya halmashauri yako.